Kwambia nimelipiwa mahari mimi.
Umeolewa miaka ngapi mami?
Nimeolewa miaka sasa ni miaka hii ni mwaka wa 7.
Aha.
Lakini sasa Anita, aki bwana yangu ananisumbua, yani mpaka sasa nashindwa kutoka juu hiyo mahari nimelipiwa aki nashindwa sasa nikienda sasa watu watasema nini, watu wa kwetu watasema aje.
Kwani amekulipia mahari ya pesa ngapi mama?
Alikuwa amenilipia mahari ya 280K na alafu sasa unajua akanioa na harusi.
Aha. Aha.
Sasa tumekaa kaa tena, juzi ameanza kupiga umalaya, sasa unashindwa ni navumilia juu ile hali, yani vile mambo iko inabidi tu nivumilie.
So wewe umevumilia pale sababu alilipa mahari.
Sasa unajua sasa nikaenda kwetu anikujie nitaambiwa tu nirudi. Sasa maybe nikitoka kwake niende nikajikalisha Anita.
Anakusumbua vipi mami? Kwenda tu nje na wanawake mama.
Anita unasema aje? Na nilimpata red handed na mwanamke, mimi hata nikashindwa ni kuanguka ni kufaint ama nikufanya nini.
Ulimpata wapi mami?
Anita tulifanya hivi sasa, nilimuomba ruhusa, nilikuwa nataka kwenda kutembea kwa juu nilikuwa nimekaa kaa, lakini juu nilikuwa na mshuku.
Mhm.
Sasa hiyo usiku wakati nilifika stage ya kwenda nyumbani nikashindwa, nikasikia roho yangu inakataa kwenda.
Mhm.
Anita, imagine mimi nilirudi kwa nyumba, nikafungua kwa nyumba, nikajificha kwa nyumba, na mimi sikumwambia hata aliponipigia simu nilimwambia nimeenda, lakini watoto nikaacha kwa rafiki yangu.
Mhm.
Anita, jamaa alikuja na mwanamke usiku, walifanya raha zao zote usiku mzima. Mimi sasa mwisho mwisho saa ikielekea asubuhi ndio nilijitokeza nikamwambia mimi sikuwa najua uko mtu wa aina hiyo.
Kai.
Sasa Anita, sasa nimeshindwa mimi. Okay, sasa kutoka hiyo time mimi nikamwambia mimi nifanye hivi, wewe ukitaka kuoa sasa, au ukitaka kupeleka kule utapeleka, lakini mimi usiwahi niguza. Mimi wacha nikae hapa kwa sababu ya watoto wangu. Juu watoto wangu wanampenda, wanapendana sana na watoto wangu. Nikitoka hapa kitu ya kwanza itakuwa nimetesa watoto wangu sana.
Kwa hivyo utavumilia sababu ya watoto na ile mahari alilipa.
Sasa mimi yes ninavumilia, lakini sasa mimi na yeye tu tutakuwa hivyo, lakini mambo ya mapenzi na nini hiyo niliweka X. Kila mtu analala bedroom yake, mimi nalala kwa watoto, yeye analala huko peke yake. Akitaka kwenda kulala nje mimi simuulizi, nilimwambia ukitaka kwenda nenda.
Miaka ngapi sasa mama, muda gani sasa?
Sasa saa hizi kutoka hiyo kisanga ifanyike ni miezi 6.
Na hautoki lakini hata ikugusa tena.
Mimi sitoki na hawezi niguza juu tuliongea na nikamwambia mimi hata ukileta mwanamke kwa hii nyumba kitu nitafanya sitoki, lakini ukileta mwanamke sitaki kuuliza na wewe usiwahi niguza hata nini ama nini. Yaani hamu yangu kwake iliisha, niisha kabisa.
Na umetafuta mtu mwingine?
Mimi sijatafuta na hata sina hiyo mpango. Yaani niko hapa nataka kwanza nisaidie kulea watoto juu nikitoka mimi sitaki kutesa watoto wangu Anita.
Eh, sawa sawa mama. So una sacrifice sababu ya watoto na mahari. Mahari pia inakusumbua, si ndio?
Hata hiyo inanisumbua juu hata nilipigia mamangu simu kumuelezea, mama yangu aliniambia kama nijue vile nitafanya juu sasa yeye hana deni.
Mhm.
Sasa mimi nikienda kwake ni kwenda kutembea.
Mhm.
Hata yani nikaenda kwa hata nikujie nitarudishwa tu, nitaambiwa nirudi.
Kwa hivyo mamako alikwambia ushanunuliwa au ushauzwa wewe.
Juu sasa kisha hakuna kitu yangu imebaki huko, sasa ni hivyo.